Sema kama vipindi viwili vilikuwa vifanani gisi nilikuwa nataka. Kipindi cha kwanza tuliingia mchezo, hatukuingia mchezo vizuri, tulikuwa tunapoteza pasi za zenye ziko rahisi, lakini tumepata kama opportunity tatu nne za kufunga goli. Faisal alipiga kama shuti mbili, tukakosea na ingine second half. Naweza sema kama matarajio yangu ya leo ilikuwa kupata pointi 3. Kitu chenye nilikuwa nataka kuingiza kwa wachezaji, kumiliki mpira, kutembeza mpira, kukuwa patient. Tunakifanya lakini hatukifanyi consistently gisi nataka. Lakini hicho ni kitu cha muda, wataenda wanazoea polepole.
Swali matatu kwa mwalimu. Swali matatu.
Leo kupata ushindi, lakini timu yako kwenye dakika 70 za mchezo wa leo walikuwa wanaonekana wanapata shida kufungua.
Lakini Polisi Tanzania na yeye ni timu nzuri, ni timu inalinda na wachezaji wengi kule nyuma. Hata kwenye ligi hakuna timu imeshaifunga kirahisi. Sasa tulijitahidi, lakini naweza sema kama maamuzi ya kwenye final third hakukuwa mazuri, na tena movement za kwetu zilikuwa sio mingi gisi tunazitaka.
Swali la pili.
Lakini kipimo gani kocha ambacho umekipata leo umeona ni kizuri sana kwa upande wako?
Kipimo chenye nimependa ni wachezaji walijitahidi kukua brave. Unaona kama wanaanzia mpira nyuma, mara mingi wakipata pressure wanapita wanapiga kama mbele. Lakini leo unaona kama tulitaka kufanya vitu vizuri consistently, na kitu kikubwa ni pointi 3. Hicho ndio kitu kikubwa cha kwanza.
Swali la mwisho kwa mwalimu. Yes.
Coach, hongera kwa matokeo. Kwa mechi ya kwanza tumeona mabadiliko ambayo kwenye mechi tano hatukuyaona. Sijui uliona nini kwa maana katika mazoezi, kuanzia katika aina ya uchezaji, lakini pia mabadiliko baadhi ya wachezaji kwenye kikosi cha kwanza.
Anaweza sema kama tuna wachezaji 29, kila mtu alionyesha kwenye mazoezi kama anataka kucheza, na gisi tulikuwa tuna na gisi na timu yenye tulikuwa tunaenda kucheza nayo leo tulikuwa tunajua kama ni timu yenye inajua kujilinda. Sasa tunataka wachezaji wenye wanaweza kumiliki mpira mu space budogo budogo, wachezaji wenye wako technical kuliko wachezaji wenye wanaweza wakakimbia juu. Leo palikuwa hakuna space za kukimbia sana sana sana, ilikuwa ni kuchezea mu space budogo budogo, lakini wachezaji wote wanaweza wakacheza. Kesho tunaweza tukabadilisha wengine tena.
Bonus question kutoka kwa mwandishi wa habari wa kike. Wa kike tafadhali. Yes. Yes.
Nataka kuzungumza kitu gani ambacho ulikiona, na naona kama hujanijibu vizuri swali la Tobias kwamba ni kitu gani ambacho ulikiona wakati unafika umekifanya kazi mpaka sasa hivi leo hii umeweza kupata positive result.
Kupata positive result kwa siku 5 ni vitu vigumu sana, lakini kitu cha kwanza ni mentality ya ile ya kutaka kucheza mpira. Tusiendane na pressure. Tusiendane na pressure, tupige pasi mbili afu tukiona difficulty ya kwanza inakuja tunapiga mpira mbele. Mimi kitu chenye nimependa ni jua wachezaji wa kwangu walijitahidi kucheza mchezo mwanzo mpaka mwisho.
Asante sana mwalimu.
Asante sana.
Karibu Tanzanite Jewels ni duka la uuzaji wa vitu vya thamani kama Tanzanite, dhahabu pamoja na silver. Tuna pete za uchumba na za ndoa na zipo cheni za silver pamoja na gold, hereni, bracelets na vidani aina tofauti tofauti. Na bila kusahau tunatengeneza vitu kwa mapendekezo ya mteja kama vile unavyotaka wewe. Tunapatikana Dar es Salaam City Center, mtaa wa Indira Gandhi, na branch yetu iliyopo Masaki, mtaa wa Mahando opposite na Seacliff Village. Na kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0767989725 au 0743585000. Karibu Tanzanite Jewels.